Ambayo ina trend sasa hivi mjini, bwana Harmonize amechukua tuzo zake tatu kutoka huko majuu na kuzileta Tanzania, anazileta hapa nchini. Unafikiri anasema kwamba ni mara ya kwanza msanii mmoja kuchukua Tanzania, kuchukua tuzo zote hizo katika majukwaa ya kimataifa.
Usinigombanishe na wasanii. Usinigombanishe na wasanii.
Wewe kama mdau.
Mimi nipo na mdogo wangu Rayvanny. Niulize habari za Rayvanny, usiniulize habari za Harmonize. Kama ulimuona sawa, kashinda vitu vya kawaida kwenye jamii. Sikawakilisha Tanzania, wase unachukia.
Tumefurahi, tunataka kujua kama wewe si mdau wa nini wa burudani ambaye umekuwa ukihype mambo mbalimbali ya muziki.
Eh bwana, hebu eleza ulichokifuata hapa, sawa? Mimi nieleze habari za Rayvanny, usinigombanishe, usinikoseshe riziki, sawa? Usinikoseshe riziki, mimi mkubwa ujue.
Kwa bado hajafikia tuzo ya Rayvanny ambayo alichukua ya BET ambayo ndio tuzo ambayo ya heshima kubwa sana.
Sasa unaona wimbo wetu umepita huo. Si umeona sasa huyo ndo kuniuliza. Huyo ndo kaheshimisha nchi na kaiwakilisha nchi. Hata wasanii wenu wakubwa hawajai kufika BET. Ndio ujue yule mtoto ana nyota.
Hatari.
Tetema, mama tetema, tetema. Mwache mdogo wangu kawa bilionea. Na yule sasa hivi ndo atakuwa yeye ndo bingwa duniani Afrika Mashariki na Kati yule pale.
Rayvanny.
Huyo ndo sasa ndo kumsimulia. Usifanye mchezo, huyo ndo kaifanya nchi imechangamka imejulikana Ulaya. Nani? Wewe mwenyewe unajua mambo nani kafika huko? Mwache bwana.
Bwana Dotto, bwana watoto hawakujua Rayvanny sasa hivi project zake ambazo kwa akiziachia, wewe umekuwa ukisupport sana kazi zake. Labda tuambie vitu gani ambavyo umeshazungumza na Rayvanny labda ametegemea labda
Tuna vitu vingi tunazungumza na tuna vitu vingi na tuna ngoma nyingi za kutoa. Sawa? Mwakani. Tusubirini mwakani muone. Mwaka tushaumaliza huu. Angalieni mwakani tunafanya jambo gani kubwa. Sawa. Kwa hiyo vitu hivyo havitakiwi kuongea. Kwa sababu mtoto anaweza, ni brandi kubwa na dunia inamtambua. Na watu wanasubiri waone Rayvanny anafanya nini. Kwa hiyo hatuna maneno maneno.
Kuna baadhi ya comment ambayo alitoa Baba Levo kuhusiana na industry ya burudani, akasema kwamba sasa hivi yeye ndo maybe ndo mtu ambaye ana mafanikio.
Usinitajie mtu mjinga mapua huyo bwana. Ana mafanikio gani sasa? Hem, kwanza ukija hapo usinitajie watu kama hao.
Anasema
Fuata ulichokifuata, sawa?
Lipo.
Yaani utanichefua, kwanza ushanichefua. Unanitajia mtu duniani anaongoza kwa uongo.
Lakini amekuwa na endorsement mbalimbali za makampuni.
Ipi? Hata maisha yangu hayafikii. Yeye angekuwa na hili hapa angeliposti mwaka mzima. Kaninunulia tajiri ili hapa tumenunua juzi hisa na natembelea mimi. Na hujaniona kuniposti wala sio nimesema kaninunulia tajiri yangu hisa. Na ndio kwanza tunaliuza, tulitaka hata likae hapa. Linaziba nafasi. Ndio ujue sisi ma influencer afu si ndio wadau wakubwa. Hili hapa dude. Hela kibao hili. Mabilioni ya hela hili hapa. Dude hili hapa hili. Hili hapa dude. Tunalichezea tu. Yeye angiruka hadi juu na tumbo lake kama kachara embe. Kuonyesha watu anajizalilisha, mtu una familia watoto wa kike unaonyesha mtumbo wako wa nini? Wewe una akili na mapua yako kama donge la sabuni. Usinielezee mtu mjinga kama yule. Hili hapa dude. Na tunaliuza linaondoka leo leo. Silitaki hata likae. Ndio ujue sio hapa. Lakini yeye angiruka juu angilipeleka kwa Diki Sound kuleta uongo. Na yule mkinga alokuwa muongo mfupi kama kiazi yule Diki. Sitaki watu wajinga hao.
Bwana Dotto, umefanikiwa sana kwenye industry ya magari, umefanikiwa sana, wanasema unapiga sana hela mtonyo matajiri wanakutafuta.
Usinitajie kabisa. Na ndio biashara zangu, kwa sababu mimi wadau wengi wananifahamu tangu napiga debe pale Manyanya Kariakoo. Basi liko moja Mwananyamala station linaitwa Uchungu wa Nini Mzee Munija. Sawa, sisi ndo wazawa. Enzi hizo hata wapo wenye mapua hao. Hivi enzi za nani analijua Karusi hapa? Nani analijua Karusi hapa? Wewe unalijua Karusi? Nyie waandishi wa habari, nyie wote wadogo miaka 20 25. Enzi ya Karusi hata bado wazazi wenu hawajafikiria kukua kukupateni nyinyi. Hebu muulize hata huyo mapua, hata huyo mwenzie. Nani analijua Karusi hapa? Karusi mnalijua nyinyi? Ndio basi lilikuwa la ugawaji la CCM la mama Kizimkazi enzi hizo, basi la serikali moja Karusi. Refu kama mjusi. Likienda saizi mpaka jioni ndio unalisubiri unarudi.
Sio UDA hilo.
UDA bado kuna Karusi na UDA. Wewe mwenyewe umehadisiwa mlitaja hilo UDA. Kuna Karusi kwanza lilianza, afu ndo likaja UDA. Kama basi yenu sasa hivi mwendo kasi. Alikuwepo yeye mapua wenu enzi hizo.
Kwa unasema kama ni mtoto wa mjini zaidi yao.
Mzawa, ndio maana mimi matajiri wengi wananifahamu. Matajiri kabla hata jana maofisi posta, mimi ndo napiga debe na hapakiza gari. Mpaka nao wanakuwa vipeme, wanakuwa na maofisi, wanaajiri watu kama nyinyi wenye vichogo.
Bwana Dotto, Dotto bwana.
Usini